Nchi hii ni ya kwetu, hatupendi kuwa kama Wakenya wale wanakanyagana saa hizi. Watatukanyaga saa hizi wakianza maandamano. Tutafika wapi watoto? Tunaomba msaada.
Ni baadhi ya wafanyabiashara kutoka kata ya Itumba na Isongole hapa wilaya ya Ileje mkoani Songwe ambao wamekumbwa na taharuki kubwa baada ya uongozi wa halmashauri ya wilaya hii kutumia nguvu ya jeshi la polisi kufunga maduka zaidi ya 200 kuwashinikiza watu hawa kusaini mikataba mipya kwa lengo la kuongezea mapato ya halmashauri. Katika malalamiko yao, wafanyabiashara wameiomba serikali kuu kuingilia kati mvutano uliopo baina yao na uongozi wa halmashauri ambao umekuwa ukiwashinikiza kusaini mikataba mipya ili hali mkataba wa awali wa ujenzi wa maduka haya bado haujamalizika. Kutoka hapa katika kata ya Itumba, wilaya ya Ileje mkoani Songwe, mimi ni Enoch Kifumbo wa W News.
Wakati wa kujenga vile vibanda tulishirikishwa, tukaombwa tufanye hivi na tuingie mkataba wa hiari, lakini matokeo yake wameugeuka mkataba. Lililotokea hapa sasa ni halmashauri kuona kwamba yenyewe imiliki, itumie nguvu zaidi, ni mkurugenzi kuja na polisi, ni kuforce, na wananchi wa Ileje wanapenda amani, hawajazoea kuona bunduki hizi. Kwa hiyo watu walikuwa wanafukuzwa, waliokuwa na samaki mle wameziacha, waliokuwa wanapika vyakula wameviacha mle, vimeharibika, wanauza mikate imeharibika.
Lakini kilichonishangaza ni kuchukua silaha kuingia kwenye vibanda kuwafungia watu. Unajua mimi naogopa sana silaha. Mimi nilikimbia. Watu wakawa wanashangaa nakimbia nini, nikamwambia wewe angalia, yani wewe una silaha inakuja kwa utakaa. Kwa hiyo wanaleta taharuki kwa wananchi.
Wali wanauza nje. Mtu ni afya siku hizi haipo. Mkienda kuangalia huko kwenye vibanda hivyo, watoto wanawali nje wanauza. Mama Samia anatupa na mikopo, anatupa na tutauza wapi? Nchi hii ni ya kwetu, hatupendi kuwa kama Wakenya wale wanakanyagana saa hizi. Kongo wanakanyagana saa hizi, watatukanyaga saa hizi wakianza maandamano. Tutafika wapi watoto? Tunaomba msaada.
Wameonyesha kuto kuwajali wananchi, wameonyesha kuto kujali huduma kwa jamii. Kwa sababu sisi tunafanya biashara lakini pia tunatoa huduma. Sasa hivi huduma zimesimama. Watu wakifika kwenye masoko, wakifika stendi wapate kuhudumiwa, hakuna kinachoendelea. Biashara zimefungwa kwa sababu halmashauri wanahitaji kwamba vibanda vile wavichukue, lakini wanavichukua kwa utaratibu gani? Vile vibanda tulishakabidhiwa kwa kanuni kabisa, kwa sheria, tuna mikataba, tunavimiliki. Maisha bila kazi hayaendi. Viongozi wamekuwa wakisisitiza watu wafanye kazi, tuko tunafanya kazi, wanakuja wanatufungia. Maisha yataendaje kama tuwezi kufanya kazi? Lakini pia uchumi unaweza ukakuaje kama biashara zitafungwa? Wamejenga, wametoa maeneo ya soko, wametoa maeneo ya stendi, wakaturuhusu tujenge, lakini tena wanakuja kufunga bila utaratibu, wanafunga kwa nguvu. Haya ni maonezi. Tunaomba Mheshimiwa Rais, hawa viongozi waliotuletea wameonyesha udhaifu wa hali ya juu.
Wengine tuna madeni, wengine tulikuwa tunalipa benki. Yaani msione kwa sababu ya hivi tunashindwa kuongea tu kwa sababu ya mpaka hasira ya. Yaani shida kweli. Kwa kweli mkichukia sijui tuongeeje.
Kama serikali imeona ina shida kubwa, ndio maana ikataka ije izungumze nao, na tukawapa noti ya siku 30, wakakataa kufanya. Sasa mimi kama mmiliki wa eneo lazima nichukue hatua. Kuna shida nyingi tu, kwa sababu ukiona mkataba wenyewe utajua kwamba una shida. Sisi tumepitia na wanasheria na maelekezo ya vikao vya baraza, nimeona ina shida kwa sababu baraza pia liliazimia kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi natekeleza maelekezo ya baraza madiwani na maelekezo pia ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu serikali alikagua, ameona hawalipi na mikataba ina matatizo, na ndio maana tukawapa noti. Yaani tulifunga sio bila noti, tumetoa noti, ndio maana tumefunga kwa sababu muda wa noti umefika. Sisi tunasubiri tuende mahakamani, hamna mazungumzo mengine tena baada ya hapo.
Niliandika notice ya siku 7 ambayo pia nao mwanasheria alipokuwa ameandika alikosea, kwa sababu notice ni siku 30. Mkataba wa kulipa 20,000 kwa mwezi. Ndivyo ilivyokuwa mkataba wetu. Ilikuwa tu ni kuhama kutoka kiasi kilichokuwa kinalipwa kuingia kwenye 20,000. Na mpaka sasa hivi watu zaidi ya 59 wameshalipia hela zao na vibanda vyao wamefunguliwa, wanaendelea kufanya biashara. Vibanda ni vingi kama 300 na kitu, 300 kama 30 na kitu, lakini idadi kamili ni yani vilivyofungiwa ni 300 na point.